Unazidi kutazama taarifa zetu za TV47 Wikendi. Karibu mtazamaji tena, nizidi kukutaarifu. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na Rais wa zamani wa Botswana Seretse Ian Khama wametoa wito wa kukomesha udikteta na kukuza demokrasia barani Afrika. Wakati huo huo, viongozi wa Kenya Kwanza wamekemea maandamano ya upinzani na kuahidi kuendelea kuiunga mkono serikali ya sasa. Mwaluse Meshak anaarifu zaidi.
Kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka pamoja na rais wa zamani wa Botswana Seretse Ian Khama wamesisitiza haja ya Afrika kuikataa mifumo ya uongozi wa kidikteta na ukandamizaji wa haki za raia.
The wave of Gen Z-led protests across Africa against bad governance, against corruption, impunity, lack of transparency, electoral fraud, and rising living costs.
Kalonzo akizungumza katika maadhimisho ya siku ya Afrika eneo la Mtito Andei, kaunti ya Makueni, ameshtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa maneno yake ya kuwanyima vijana uhuru wa kujieleza.
These peaceful demonstrations are not acts of recklessness. They are acts of hope and determination.
That the recent election and what transpired, the killings around that election, I for one do not recognize the person who was inaugurated as the president of Kenya.
Wakati huo huo, viongozi wa Kenya Kwanza wamekemea maandamano ya upinzani wakisema yanalenga kudhoofisha serikali.
A clear vision and an agenda of what you want to do for the people of Kenya. Go and sell it to the people of Kenya. Lakini ukijidanganya ati oh, nitabebwa ati na wengine ati sababu ana ushawishi, hakuna mtu ako na ushawishi kwa.
Wakiongozwa na Kimani Ichung'wah na John Njuguna Kawanjiku, viongozi hao wamemtetea naibu rais Kithure Kindiki na kutoa mchango wao wa shilingi milioni 9.5 kusaidia ujenzi wa kanisa jipya.
Sema tunataka kuchaguliwa na mnataka President William Ruto aendelee na kufanya hiyo kazi imefanyika, na tunawaambia wengine wangojee, wakati wa siasa bado.
Ukitoka kwa serikali sahihi na serikali ni yenu, nyinyi ndio mlijenga, uende opposition, alafu uanze tena kuzunguka, uanze kuambiwa kuna wengine watatengeneza serikali, sio ni kutapeliwa.
Viongozi hao wamezungumza katika kanisa la Worldwide, kaunti ya Kiambu.
Bishop, what you have said that.
Mwaluse Meshak, TV47,